Naam, leo ni siku ya anemia selimundu duniani na siku hiyo inaadhimishwa humu nchini pia. Kumbuka maadhimisho haya yanatokea wakati ambapo ni siku ya mwisho ya kampeni ya kitaifa ya kuchangisha damu kote nchini. Wiki yote hii watu wamekuwa wakichangisha damu katika vituo tofauti kote nchini, na siku yenyewe basi kama unavyofahamu ni dhamira yake ni kufahamisha umma kuhusiana na magonjwa ya damu, na moja ya magonjwa hayo ni anemia ya selimundu. Tupate kufahamu jinsi mambo yalivyokuwa baada ya muda usio mrefu, lakini kwanza wageni wetu basi nikikutambulisha kwao. Wageni wenyewe, wa kwanza ambaye wamejiunga hapa studio ni Lea. Lea yeye anaishi na hali hii ya anemia selimundu, ameishi nayo kwa muda mrefu, na pia kutujiunga nasi hapa studio ni Pamela Anyango, Pamela Atieno. Pamela Atieno yeye ana mtoto ambaye anaishi na hali hii ya anemia selimundu. Karibuni kwenye mazungumzo.
Nashukuru sana.
Naam, tukianza na wewe Lea, je, unaweza kuelezea vipi hali hii ya kwamba mtu ana anemia selimundu?
Hali ya anemia selimundu ni hali ambayo mtu anazaliwa nayo. So kusema kuzaliwa nayo ni kwamba kunapata ini kutoka kwa mzazi mmoja na mzazi mwingine, alafu unazaliwa nayo. Hali ya anemia selimundu ni zile chembe nyekundu za damu, zile red blood cells. Zina wakati kwa watu ambao wana ugonjwa huu, hizo chembe zinakuwa kama ndizi hivi, kama ule mwezi ule ambao hujamalizika. Na sasa hali hii inafanya vitu kama oxygen, vitu kama nutrients za damu haziwezi pitishika vizuri kwa mwili. Ndio kwa maana unaona watu wako na hii hali, wako na mwili midogo, kwa sababu tunatumia damu ndogo zaidi kushinda mtu wa kawaida.
Na je, unapatana na changamoto gani? Unazuia, utakuwa kitu gani huwezi kufanya ikiwa una hali hii ya maisha?
Hali hii si ati kwamba siwezi fanya vitu fulani, lakini ni kwamba siwezi fanya na ile ushupavu na nguvu kama yako wewe. Kwa sababu mimi damu yangu iko chini, basi pia hewa siwezi pata kwa mwili, siwezi pata chakula cha kutosha. Sasa inabidi nijitaratibishe kwa vitu ambavyo ninavifanya. Wewe unaweza fanya hizo kazi, lakini mimi lazima nifanye pole pole zaidi.
Na je, katika maisha yako ya kila siku unaishi vipi? Siku yako inaanza vipi?
Katika maisha yangu ya kila siku lazima nione kwamba kwa makini natunza mwili wangu. Kwa maana ugonjwa huu mtu anaweza pata ugonjwa kila saa. Tuna uwezo wa kupata magonjwa kidogo kidogo kila saa. Sasa lazima tujikinge. Tunajikinga na dawa, tunajikinga na chakula, tunajikinga kwa baridi. Na hivyo sasa watu ambao wana selimundu, anemia selimundu, lazima waende hospitali mara kwa mara. Wajulikane damu yako imefika wapi, kama una magonjwa kwa mwili, kama unakula vizuri, kama uko na afya njema. Alafu hivyo nyumbani basi unaanza kukula vyakula ambavyo vinadumu mwili, vinakupatia nguvu na unajikinga kwa baridi.
Na Pamela, una mtoto ambaye anaishi na hali hii ya anemia selimundu.
Yes.
Kama mzazi, iko tofauti ipi ya kumlea mtoto aliyeko vile na watoto wako wengine kama unao ama wandugu ambao hawana hali ile?
Tofauti yenye iko hapo, huu mtoto mpaka umtunze vizuri, hataki maneno yenye inamkashirisha, juu ukimkashirisha saa hiyo utaona kweli ameaffectiwa kabisa, ugonjwa itaanza hapo na hapo. Tena kwa chakula, yeye hakuli tu chakula yenye wenzake wanakula, mpaka umbadilishie, mpaka umpatie fruits, yani ako expensive kwa maisha. Kwa sana sana ako expensive sana. Sasa mi mara mingi sitakangi kumkosea, sitaki kumchapa, sitaki kuona tumekasirika, juu tukikasirika kwa nyumba, hiyo nayo inamuaffect. Kwa hivyo kulea mtoto kama huyo sio rahisi. Nimelea yeye, sasa ni 16 years, sio kazi rahisi.
Naam. Unasema kwamba hutaki kumkasirisha. Akikasirika anakuwa vipi?
Akikasirika, saa hiyo hiyo unaona anakuwa affected. Ugonjwa inaanza tu,
Kunatokea ishara gani?
unaona tu anaanza kukua na joto, anaanza tu kukua, sasa anakupumua yake imebadilika. Sasa sitakangi kumkashirisha kabisa. Nataka tu kumlea tu kama mayai. Unambembeleza tu kwa maisha, kwa chakula.
Yani kila kitu, hata saa zingine hata school fees afadhali wengine wakose, lakini yeye asikose. Juu hata akikosa kwenda shule unaona anakuwa affected. Ako na mafikiria mingi. Na ikianza tu hivyo ni Kenyatta direct, hautakaa na yeye. Utaona amebadilika.
Sasa kuna dawa anatumia ama ni kwamba tu unaangalia lishe lake, chakula anachokula na kwamba mazingira hakasiriki?
Kuna dawa pia anatumia.
Aha. Dawa zenyewe bei yake ni ghali, mtu yote wa kawaida anaweza kumudu?
Sana, bei yake iko juu sana, huwezi pata na bei rahisi. Ukipewa dawa unafikiria ni bei kidogo, ukienda chemist utapata ni 3,000, 4,000, 500, huwezi pata yenye iko na bei rahisi. Kwa hivyo huyu mtoto kama huyu mwenye ako nayo is very expensive kwa maisha yake.
Lea, nije kwako, mna kampeni hii, kampeni ya 10,003. Tueleze zaidi kuhusiana na kampeni yenyewe.
Sasa kampeni ya 10,003 ni mradi ambao niliuanzisha mwezi wa Septemba mwaka uliopita. Huu mradi niliuanzisha kwa sababu serikali na watu wa Ministry of Health walikuwa wamesema hawa watu wa sickle cell wako wapi. Mimi nakwambia, nilikuwa nawaambia kuna watu wanaugua na ugonjwa, walikuwa wanauliza wako wapi. Sasa mimi nikaketi chini nikaamua nitapiga picha watu ambao wako na sickle cell, alafu nionyeshe hizi picha na niseme hizi hadithi zao. Sasa huo mradi ulianzishwa hivyo. Na sasa miezi 3 ndani ya mradi huo tulichukua picha 150.
Naam.
Na lakini saa hii nimegundua kwamba picha pekee haiwezi dumu hawa watu. Wanahitaji matibabu, wanahitaji elimu jinsi ya kujitunza, wanahitaji vikundi ambavyo wanaweza jiunga alafu wajielimishe. Ni vitu vingi sana wanahitaji. Ndio kwa maana sasa hivi tunajenga hizo barabara, hizo vitu ambazo zitaweza kuwamudu. Lakini huu mradi tunaongea juu ya leo ni tunataka kuelimisha Kenya pia.
Naam.
Kwa sababu Wakenya hawajui kuna ugonjwa huu, hawajui selimundu ni nini, hawajui sickle cell, hawajui watu hawa wanaishi katika nchi yetu. Ndio kwa maana tuna huu mradi, tunataka kutokeza watu tuongee kuhusu ugonjwa, watu waelimike, ndio kwa sababu watu wakijua kuhusu ugonjwa, serikali pia inaweza fungua macho.
Sasa huu ugonjwa wa selimundu na shughuli nzima ya kuchangisha damu vinaingiana vipi?
Sasa ugonjwa wa selimundu, nilikuelezea kwamba chembe zetu za damu zinakuwa na umbo lingine. Sasa huo umbo inafanya hizo chembe zikae siku 10 peke yake kwa mwili wetu. Mtu kawaida kama wewe na mamake Sam, zenyu zinakaa siku 120. Sasa sisi zetu zikivunjika kila siku 10 na tuwezi tengeneza kwa hali ya haraka, inafanya damu yetu ishuke sana. Kwa nini tumejiunga na watu wa kuchanga damu? Ni kwamba watu ambao wanahitaji damu katika hii nchi kabisa, wengi wao ni watu ambao wana ugonjwa wa anemia selimundu. Ndio kwa maana tulikuwa tunahamasisha watu wakuja watutolee damu, ndio watu kama sisi tuweze kupata damu.
Naam. Wazazi wako, kuna yeyote anayetatizwa na hali hii ama wote wako salama?
Wazazi wangu wote wako salama. Wazazi ambao wana watoto ambao wako na anemia, labda wako na anemia wao wenyewe hiyo selimundu, lakini kuna wengine wako na selimundu nyingine, si anemia. Kuna selimundu ambayo inajificha kwa mwili lakini haionyeshi kwa mwili, hakupatii shida.
Madhara. Naam. Baada ya muda usio mrefu pengine tutapata fursa ya kuona zile picha za wale watu ambao kina Lea wameweza kuwapiga picha, wao pia wana tatizo na hali hii ya anemia selimundu. Baada ya muda usio mfupi tutaweza kuziona picha zenyewe, lakini tukiendelea na mazungumzo. Pamela, wewe kama mzazi uligundua vipi mtoto wako ana tatizo la anemia selimundu?
Mimi vile niligundua, huyu mtoto alianza kwa hiyo na hiyo shida akiwa na 8 months. Akiwa ameanza kufura mguu, ako na joto, na tulikuwa nafikiria ni malaria ya kawaida. Tukamtibu hizi ma private, tukaenda hizi dispensary, hatukupata majibu yoyote. Sasa kufika akiwa na 3 years, tukampeleka Kenyatta. Sasa hapo ndio tulijua ako na hiyo ugonjwa ya sickle cell. Ndio sasa tukaanza kufuata step by step mpaka wakati huu wa leo amefika hiyo miaka ako nazo.
Naam. Na watoto wako wengine kama uko nao wanamchukulia vipi ndugu yao?
Wanampenda tu, wanampenda tu tena naonanga saa zingine wanamuonea huruma. Juu hiyo kitu saa ile imekuja kweli iko na uchungu, iko na uchungu sana mpaka saa zingine unaona mtoto mkubwa na analia.
Sasa mandugu zake, huyu dada yake pia wakimuona wanamuoneanga huruma, hawatakangi kumsumbua. Kuna kazi hata hawezi kubali Samuel afanye, kwa sababu wanajua tu hata akishika maji jioni hataamka. Sasa kweli wanampenda, hawajamchukia. Unaona wanaweza fanya kazi na yeye anawekwa kando asifanye kazi zingine. Afadhali awachiwe kazi ya kuangalia mtoto, lakini asiachiwe kazi ya kushika maji ama kupiga dasta ama kufua.
Anafanyikaje akifanya kazi zile za maji?
Ali? Sorry.
Akifanya zile kazi zina maji, mwili wake anakuwa na matatizo gani?
Unaona saa hiyo tu amefungana mara moja, baridi imeanza kumshika. Unaona sasa anaanza kusema mama, nasikia kichwa inaniuma. Na ni hiyo shida sasa kushika maji ndio inaleta hiyo shida. Sasa tuligundua hataki vitu baridi. Akishika kitu baridi tu hivi basi kwisha. Sasa sisi kama wazazi tuliamua afadhali tumchunge kabisa, tusikubali hata ashike duster, tusikubali hata atembee bila sweta, tusikubali shule naye tunajaribu sana asiende mapema, lakini yeye mwenyewe anapenda shule, anasema mpaka aende mapema. Lakini sasa hizo vitu za baridi inamuaffect sana.
Naam, Lea amezungumzia changamoto nyingi, wewe ulipozipitia ulihisi vipi mpaka sasa? Naona uko mkakamavu, unajitahidi sana.
Wacha nikufafanulie. Wakati akisema kwamba akishika maji baridi, ugonjwa wa selimundu ni ugonjwa wa damu. Sasa ugonjwa wa damu unaathiri kila sehemu ya mwili, kutoka kichwa hadi mguu.
Ya mwili, naam.
Sasa hayo madhara yanakuaga kutoka kwa macho. Unaweza kuwa kipofu kwa sababu ya anemia selimundu. Unaweza zibika masikio kwa sababu ya anemia selimundu. Kuna kuaga na condition inaitwa acute chest syndrome, kama pneumonia hivi inaweza kushika kwa sababu ya anemia. Unaweza pata stroke ya kichwa ama upate heart attack kwa sababu ya anemia. Hizo chembe za damu zinaganda katika mishipa. Unapata watoto wamefura tumbo kwa sababu hiyo spleen, sijui figo ama wengu inapitisha, haiwezi pitisha hizo chembe za damu, sasa inafura.
Wengo.
Unapata ini imefura pia. Unapata figo, unapata vibofu vya mkojo pia vimeambukizwa. Mifupa nayo pia inaambukizwa kwa sababu uchungu, kuna madhara ambayo ugonjwa wa selimundu kisa na maana inaleta uchungu ambao hueleweki kabisa. Uchungu huu si kama ule unaweza chukua Panadol umeze mara mbili mara tatu iishe. Ni uchungu ambao unaenda udungwe dawa kama morphine, kama pethidine ambazo zina madawa yenye nguvu sana.
Madawa kali.
Kali sana. Sasa mimi wazazi wangu wameweza kunitunza kutumia madawa, kunilinda katika vitu ambavyo visiweze niambukizwe na ugonjwa. Vitu ambazo zinaweza fanya nikuwe na infections ama baridi. Alafu pia hicho chanzo alikuwa anasema watu wasimkasirishe ni kitu kama stress. Stress ya kimwili, stress ya kimawazo na stress ya kiroho. Vitu kama hizo zinafanya hizo chembe zetu za damu zianze kubadilika. Ndio kwa maana ukimkwaza hivi kidogo anaanza kupata ugonjwa kwa sababu hizo chembe zake zinabadilika. Hivyo ndio kwa maana mtoto ambaye ana anemia selimundu hafai kupatiwa shida, kupitia shida sana kwa sababu mwili wake huwezi kabisa. Lakini mimi nimeweza kwa sababu wazazi wangu hawakuona mimi ni tofauti. Usimlee mtoto wako mtofauti kushinda wengine kwa sababu watoto wote ni sawa. Huyu mwingine labda kuna ugonjwa, huyu mwingine hana, lakini pia usimfanye asikie kwamba yeye ni kiwete ama yeye haezi, yeye ni mlemavu. Hiyo si akili nzuri kulea mtoto. Sasa wazazi wangu wameniwezesha kujiweza kujikakamua, kujipeleka mbele hata kama ninaumwa.
Shukran sana. Ni Lea. Lea yeye anaishi na hali ya anemia selimundu na ameanzisha kampeni ya 10,003. Kampeni yake ni ya kuelimisha umma kuhusiana na madhara au hali nzima ya kuishi na ukiwa katika hali ya anemia selimundu. Na ombi lake, kilio chake ni watu waelewe kwamba hii ni hali ya kawaida, haina maana mtu ana ulemavu, lakini Lakini shughuli ya kuchanga damu ni muhimu, kwani wanahitaji damu zaidi ya mtu wa kawaida. Na amejiunga nasi pia Pamela. Pamela yeye ni mzazi ambaye ana mtoto anaishi na hali ya anemia selimundu. Amepata fursa kutuelezea changamoto anazozipata kama mzazi wakati wa ulezi, kadhalika jinsi ambavyo analazimika kubadili mfumo wake wa maisha ili kuhakikisha mtoto wake anaishi katika hali ya kawaida katika muda mwingi maishani mwake. Ni hayo tu basi tulioweza kuyazungumzia katika Ana kwa Ana Ijumaa ya leo. Tumezungumzia hali ya anemia selimundu. Naamini hata wewe umepata mawili matatu na kufahamu jinsi watu wanaoishi na hali ya anemia selimundu wanavyopambana na hali hii, na wewe mchango wako ili uweze kuchangia damu kuwasaidia watu katika hali hii. Shukran sana umejiunga nasi kwenye Ana kwa Ana kwa wiki yote hii. Mimi ni Thelma Mwadzaya na kutakia wikendi njema. Kwa heri.